Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Yes, mambo vipi mtazamaji wa J&R Mtita TV, hali sio shwari kabisa Benjamin Mkapa, mvua ikiwa kubwa, lakini mashabiki wakiondoka kwa huzuni baada ya kupoteza kwa bao 2-0 mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya USM Alger, ambapo leo wamepoteza kwa mabao 2-1. Mchezo ambao wa kwanza, mchezo wa pili utaenda kuwa ni mchezo wa marudiano pale Algeria. Mpaka sasa hivi tayari mguu mmoja mbele, USM Alger amefanikisha kwenda hatua ya kuchukua kombe, au tunaweza kusema ameshafanikisha ubingwa wake kwa 50%. Tuone vile ambavyo labda inawezekana Yanga kaenda kupindua meza kibabe ugenini, mimi natufahamu. Kwa hiyo tupige story na mashabiki tuone vile ambavyo wao wana react kuhusiana na huu mchezo wa leo. Wao wanaonaje? Wao wanafikiria nini zaidi kwenye huu mchezo wa leo ambao umechezwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Watu piga story na mashabiki ambao tayari watakuwa kuongea. Ikimwona njoo tupige story kidogo hapa. Brother, mambo vipi? Wananchi wako tayari kuongea? Wako bize, bize kabisa, bize kabisa. Yupo tu ambaye tutampata kuongea naye, tupige naye story ili aweze kutuambia ni nini ambacho leo ameona kiko cha tofauti, tofauti na mchezo ambao michezo ambayo imepita, nusu finali, robo finali na hatua za awali mpaka hatua za makundi. Leo Yanga imepoteza nyumbani kwa bao 2-0, mchezo wa muhimu sana, mchezo wa fainali. Tunaendelea kupiga story na mashabiki, kwa tafuta shabiki wa Yanga ambaye yuko vizuri hapa.
Tumecheza fainali.
Wani piga story na shabiki. Njoo brother hapa.
Tumecheza fainali.
Piga story, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Uko poa?
Shwari kabisa. Kwa majina ni nani?
Mimi naitwa Moisa.
Sasa mchezo leo umeuonaje Mwaisa?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa makosa madogo tu ambayo naamini kocha atayafanyia kazi na atarekebisha.
Makosa umeona wapi wewe?
Makosa tumeona kwenye umaliziaji. Ndio, lakini na imani marudiano kule kwao tunawapiga.
Mpaka sasa amesha kufunga goli 2 nyumbani kwako, ametengeneza mzigo mkubwa sana wa magoli.
Ndio. Haina shida, lakini unajua kama yeye anaongoza kwa magoli. Mayele anaongoza na magoli 7. Hii haina shida, home and away. Tutawapiga kule kwao. Kombe nalipokea hapa.
Uhakika wewe una
Uhakika upo, pamoja kwamba Simba wametufanyia hujuma, lakini wanaenda kuwapiga kwao.
hujuma gani sasa Simba?
Wametufanyia mchezo mbaya.
Ipi?
Wajaona mpira ule? Walikuwa nje ni blaza.
Ilikuwa ndani.
Waje wameona magoli gani ya kukosa yale?
Walete!
Hapa kuna hujuma.
Walete, walete baba!
Kuminja kumindani wa Simba wametufanyia hujuma, kuminja kumindani wa Simba wametufanyia hujuma mechi hii, lakini hao napiga kwao. Walai nakwambia. Alafu hii ni finali, hii ni finali blaza. Poa poa.
Nakwambia Simba hawezi kufika.
Vipi kaka?
Mambo vipi?
Sasa tugeukie pale, tugeukie Watanzania. Mambo safi kabisa. Mchezo umeuonaje? Jamaa anasema
So, kawaida 50-50. Pamoja sisi tumekosa magoli mengi. Lakini wao wameshinda. Mpira ni matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kule draw.
kuna mashabiki walikuwa wanalalamika sana uchezaji wa Stephane Aziz Ki, labda kuna makosa yoyote umeyaona?
Ni kweli Aziz Ki alitugharimu kidogo. Kipindi cha pili kidogo akaja kawaida, lakini kocha akafanya mabadiliko, akamuingiza Sure Boy. Sure Boy akaipandisha timu, akaonekana kabisa timu inakwenda.
Yule shabiki mwenzako anasema hujuma imefanyika, wewe umeona labda hujuma yoyote?
Hamna hujuma yoyote, ila mpira ni matokeo. Kwa hiyo lolote linawezekana, hata kwao tunaweza tukafanya. Yaani lolote linawezekana kwao tunaweza tukafanya.
Basi pole sana kwa matokeo, maana mvua inanyesha tena, hali sio shwari.
Haina shida, haina shida, asante.
Yes, tunaendelea kupiga story na mashabiki wa soka. Njoo tuongee, unaongelea mbali sana.
Ila Simba walichotufanyia
Tusogee kwa mbele. Simba anahusikaje tena?
sio fresh.
Kwa nini?
Ah bwana bro, angalia mchezo wa leo bwana, mvua asubuhi mpaka jioni. Sio haki. Wanatuzingua kama vile sisi, ila subiri tunaenda kwao. Tukienda kwao bro, 3-1 au 3-0. Wanakufa kia Mungu yani. Wanakufa kweli. Angalia wachezaji wote walivyocheza leo. Wamepambana. Yaani uhakika wa kuchukua kombe tunakuja nalo hapa na tunalifanyia kwa Mkapa pale.
Unanihakikishia ndoo inakuja hapa.
Haki ya Mungu nakuhakikishia.
Hakuna kilichopotea.
Hakuna kinacho, yaani hivi mama sema ametoa ndege, tunakuja nalo mwali. Ila walichotufanyia wanajua.
Bambamba hakuna.
Wanasema Simba amefanya hujuma kutokana na hali ya Dar es Salaam mvua inavyonyesha wao, lakini wanavyodai.
Tugeuke kwa Yusufu. Mambo vipi? Tupige story na shabiki wa mambo vipi?
Ah, fresh brother na kwa baridi.
Shwari. Kwa majina ni nani?
Amefi hapa.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports. Leo kwa nini umehamasika kuja kutazama mpira?
Amna, nimekuja kuangalia jamaa kutufuata kwa sababu wameringa sana, si unajua wanaongea sana nini, Simba wanaishia robo kila siku. Kweli wamefika nusu finali, wanatufuata nyumbani. Wameanza kugongwa nyumbani, nafikiri ugenini watatoka kweli.
Kwa hiyo unaona huoni nafasi ya Yanga kuchukua nani?
Hakuna nafasi yote mjomba.
Sio
Yaani ashinde goli mbili. Yaani kule ugenini ashinde goli mbili inawezekana vipi? Haiwezekani. Imeisha mjomba.
kwa umefurahi.
Ah, sijafurahi lakini sasa utafanyaje? Matokeo ndivyo yalivyo, ndio hata Simba alitoka hivyo hivyo. Wao wakafurahi yo mnaishia robo finali, robo finali. Hamna cha hiyo, mpira ndivyo ulivyo.
Wewe makosa umeyaona wapi?
Makosa hapo kwa wachezaji wote, wamecheza nini sasa? Wamecheza nini wachezaji? Ndio hivyo mjomba.
Kwa mategemeo ya mchezo ujao nini kutokana na makosa ambayo umeona, nini ambacho ungependa kifanyike?
Kwa nilivyoona pale sina jinsi bwana, Mwarabu amemzidi kila sehemu. Sina jinsi. Kamzidi kila sekta. Sasa afanye nini? Wewe mjomba unaona afanye nini? Hana la kufanya.
Mashabiki wa Yanga wanasema Simba imefanya hujuma leo, mvua kuanzia asubuhi mpaka jioni imesababisha wao kupoteza mchezo wa muhimu sana fainali.
Sasa sisi tumekuwa Mungu mjomba. Si ndio Mungu? Hii ni hali ya hewa ndio ilivyopangwa, ndio hivyo hivyo mjomba, imesha hivyo. Mjomba, achana nao bwana. Ndio hivyo, ndio matokeo, akubaliane nayo kama sisi tulivyokubali. Sema Yanga huwa akubaliki haraka. Kwa nini? Akubali tu, ndio matokeo. Mpira ukishazidiwa basi hamna jinsi.
Asante sana kwa maoni yako.
Haina shida mjomba.
Ndio maoni haya ya wadau wa soka kutoka hapa Dar es Salaam. Hivi ndivyo ambavyo wao wanaona mchezo. Tunaona mashabiki wa Simba, tunaona mashabiki wa Young Africans. Mambo vipi kaka?
Sawa, mambo nakwaje?
Shwari.
Bomba. Sina yoyote ya kumlaumu kwa sababu kwanza Yanga Afrika lengo letu kubwa sio kucheza fainali.
Matokeo tu hayo.
Lengo letu tuingie makundi tukafanikiwa. Makundi tukaingia robo tukafanikiwa. Robo tukaingia nusu tukafanikiwa. Sasa hivi tunacheza nusu fainali ambayo malengo yetu alikuwa sio kucheza fainali. Umeona bwana? Lakini nashukuru uongozi umetufikisha sehemu hii, tumefika fainali.
Finali.
Wenzetu wamecheza miaka 5, kila siku robo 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 robo, si mwaka mmoja tu tunakwenda fainali.
Mpaka mwisho. Mwaka mmoja hadi finali.
Kwa hiyo lazima tupe kwanza wenyewe Yanga tujipe pongezi.
Pongezi. Pongezi tu.
Yaani Yanga hata sipochukua ubingwa, mimi sintaumia abadani. Kwa sababu waliponifikisha mimi na umri wangu sasa hivi na 70 na miaka 48.
Furaha kubwa sana.
Mwakani naenda 49. Sijawahi kushuhudia nusu fainali yoyote kombe la Afrika ya Yanga Afrika.
Ya Afrika.
Ndio mara yangu ya kwanza.
Mara kwanza hata mimi mwenyewe.
Mashabiki wa Yanga ambao wameumizwa sana na matokeo ya leo, hawataki hata
Mimi nafikiri hamna mshabiki wa Yanga aliumizwa.
Hamna matokeo tu.
Mshabiki wa Yanga aliumizwa huyo hajui mpira. Hajui mpira.
Anajimbia huyo.
Yeye huyo hanya jipi yani.
Matokeo tu.
Mshabiki wa Yanga yoyote hajaumia.
Matokeo tunapokea vizuri tu basi.
Ndio maana unasikia mavuvuzela analia hayo. Si unasikia? Yao wanashangilia. Sababu tumefungwa nyumbani lakini tunashangilia kufika hatua hii.
Matokeo tu hayo.
Umeona bwana?
Ani matokeo tunapokea basi.
Kwa hiyo ndio matokeo ya kawaida. Mwakani tunajipanga klabu bingwa tufikie hatua hii.
Tutaua kwao tu. Tutaua kwao tu. Tutaua tu kwao.
Sisi tunataka klabu bingwa, nia yetu sio kombe hili.
Kwao tutawaua tu.
Nia yetu kombe klabu bingwa.
Ila kwetu.
Hatuwezi kumlaumu mtu yoyote. Huu mpira sisi kwa Yanga ilivyocheza tumelizika kwa moyo huu mmoja, wachezaji wamejituma, ni mistake tu imetokea.
Mmoja. Basi.
Mpira una matokeo ya kufungwa, una matokeo matatu, kuna kudraw, kuna kushinda.
Matatu kuna kushinda.
Sio kila siku utegemee matokeo mazuri, kuna matokeo mengine unatakiwa kuyakubali, na mimi nayakubali sana
Fainali kabisa. Fainali kabisa.
na furahi, naamini mwakani tutafanya vizuri klabu bingwa.
Hapo. Vizuri zaidi hapo.
Hii nia tunayo na uwezo tunao.
Lakini bado tutashinda tu. Tutashinda popote tu. Popote tu.
Maoni ni wengi sana. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?